Yote inaomboleza, familia yote inaomboleza,
Ya aliyekuwa mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za Kikalenjin.
wasanii wote tunaomboleza.
Waswahili husema mbiu ya mgambo ukilia, hakika kuna jambo. Naam, imekuwa uchungu zaidi kwa familia ya aliyekuwa mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za Kikalenjin, marehemu Bernard Kiprono Sang almaarufu kama Ainamoi Superstar, kwa kumpoteza mpendwa wao Ainamoi, makiwa kwa familia ya mwenda zake. Mola hailaze roho yake mahala pema penye wema. Hii imekuwa pigo kwa familia, wasanii na Wakenya wote kwa pamoja. Kutokana na kifo chake Ainamoi Superstar imewafanya wasanii wa Kalenjin kuishi sasa kwa hofu, kwani imekuwa sasa historia ya kutisha kwa wasanii wakubwa ndani ya Kalenjin Landa na wenye umaarufu zaidi kuaga dunia baada ya kila miaka miwili, akiwa msanii hatari zaidi na mwenye sifa tele tele tangu mwaka wa 2014. Masaibu haya yalianza mwaka huo wa 2014 tulipompoteza msanii mashuhuri mno duniani ndani ya Kalenjin Landa, Junior Kotestes. Kisha mnamo mwaka wa 2016 mwimbaji mwanadada aliyekuwa maarufu zaidi Diana Chelele, kifo chake kikatangazwa. Hii ikawa pigo chungu kwa Afrika na dunia nzima kwa kumpoteza mwimbaji aliyekuwa anapendwa zaidi na kila mtu, hata watoto wadogo. Hata kabla ya machungu hayo kuisha mioyoni mwa watu, mwaka wa 2018 tukampoteza mwimbaji mwingine hatari Keneni. Ikawa tena pigo ndani ya wasanii, familia na Wakenya wote kwa jumla. Baada ya miaka miwili tena, mwaka wa 2020 msanii marehemu Rhino Kaboom akazikwa akiwa mwimbaji hatari na maarufu ndani ya Kalenjin Landa kwa nyimbo zake za kupendeza. Hatimaye mwaka huu, mwaka wa 2022, kikawa kibaya zaidi, kwani tuliweza kumpoteza msanii mwingine mashuhuri Bernard Kiprono Sang maarufu kama Ainamoi Superstar. Na swali la bakia, je, ni nini hiyo inayoangamiza wasanii wakubwa na mashuhuri ndani ya Kalenjin Landa kila tu baada ya miaka miwili, kuanzia mwaka wa 2014 hadi mwaka wa 2022? Hivi sasa ni wakati mwafaka wa kumrudia Mwenyezi Mungu, kupiga magoti na kuomba msamaha ili mashaka haya na roho ya vifo ndani ya Kalenjin Land, nchini Kenya, Afrika na dunia nzima iweze kuishia hapo, kwani penye moshi hakika hapakosi moto. EKADELI Media 254 natoa pole zangu kwa familia, wasanii wote na Kenya kwa jumla kwa kuwapoteza wasanii maarufu na tajika nchini. Mola hailaze roho zao mahala pema mbinguni. Ungana nami mwanahabari wenu EKADELI Media 254 ndani ya mitandao ya Facebook, TikTok na YouTube kwa habari, upelelezi, simulizi na upekuzi zaidi ndani ya EKADELI Media 254 kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 9 mchana. Usikose kutegea na kutakia wikendi njema usiokuwa na bugdha wala bashasha. Makiwa Kwa familia ya wenda zake.
Jamii yote inaomboleza. Familia.